Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo Jumapili Mei 16, 2021. Tuko katika mlango wa 18 wa Injili ya Yohana. Na leo ni wiki ya pili katika mlango wa 18 wa Injili ya Yohana. Sijui kama tutakaa humo wiki 4 au 3, lakini tutaangalia. Na wiki iliyopita tuliona kukamatwa kwa Yesu na tukajifunza mambo kadhaa pale pamoja na kukamatwa kwa Yesu na mateso alikuwa anapitia, lakini tulijifunza vitu vingine. Kwa mfano tulijifunza hoja ya desturi kwamba Yesu alipokamatwa alikuwa anajulikana ni wapi anaenda kusali. Tukajifunza kwamba imetupasa kuwa na desturi na mambo mengine kadhaa tulijifunza pale. Lakini na tukajifunza pia habari ya kushupaza shingo. Wale wa mafarisayo na watu waliokuwa wamekuja kumkamata ni wanadamu wote, wanasimama katika hukumu kama mwingine yote yule. Walionyeshwa miujiza mingi sana, mingi tu. Lakini bado kwa mfano muujiza wa kwanza alipowaambia, aliwauliza mnamtafuta nani, wakasema tunamtafuta Yesu Mnazareti. Akasema ni mimi, wakaanguka chini. Ilikuwa inatosha tu kwamba huo ni muujiza, hamuongei na mwanadamu wa kawaida. Na alikuwa anajua maana huko nyuma Pilato alishawauliza hao hao hilo kundi hilo hilo. Akasema hivi Kristo anazaliwa wapi? Wakasema Kristo atazaliwa Bethlehem kwenye mji wa Daudi. Walikuwa wanamjua vizuri na walimuona huyu ni Kristo aliyezaliwa Bethlehem mji wa Daudi, na wanamuona anatenda matendo ya Kristo. Lakini bado wakasema ngoja tukamkamate tu tukammalize. Kwa hiyo walishupaza shingo na tukaona kwamba sio wao tu, hata sisi katika maisha yetu ya kila siku tunashupaza shingo. Unaenda unafanya kitu Mungu anakuonyesha dalili kwamba hiki kitu sikipende, na hatusubiri Mungu atuonyeshe dalili. Hapana, neno la Mungu tu ndio ujumbe. Ujumbe wa neno la Mungu ulikuwa unatosha kuambia kwamba huyu mnayemkamata ni Kristo. Lakini ili kusudi ile neno litimie basi wakaendelea. Lakini pia alikuwepo mtu mmoja Marcus aliyekatwa sikio na Petro. Yesu akalichukua ile sikio, akalibandika pale, akakausha damu yote, pakarudi kawaida. Ule ulikuwa ni ujumbe wa kutosha. Ilitakiwa aseme bana tunarudi huko tu wakamkamate wenyewe, lakini sisi tuliotuma hatomkamata kwa sababu hivi tunavyoviona sio vitu vya kawaida. Lakini bado akasonga mbele. Ni mara ngapi Mkristo leo, mwanadamu leo anapata ujumbe, anaona kwamba hili jambo sio sahihi, lakini bado anasonga mbele anaenda. Tujiangalie. Sasa leo tuangalia hoja kama tutaweza zitakuwa kama 3 au 4. Hoja ya kwanza tunayoona leo na anzia mstari wa 12 Yohana mlango wa 18 inayosema upo wakati hata marafiki na ndugu watakuacha. Uko wakati ambao hata marafiki na ndugu watakuacha. Au unaweza ukalisema kwa upande mwingine kwamba uko wakati ambao na wewe na mimi tuna uwezo wa kuwaacha watu wetu wa karibu. Kwa hiyo sio kutendewa tu. Mara nyingi Wakristo tunapenda kusikia kama tumefanyua jambo baya, sisi hatufanyii watu wengine mambo mabaya. Hapana, ni kote mbele na nyuma. Kwa hiyo kuna wakati, na huo wakati ukija wa kuachwa, tujue kwamba ulianzia kwa Kristo. Kama Kristo anasema malaika ongeza kuja hata kunipigania, lakini nao hawakutokeza pale. So mstari wa 12 mpaka wa 17 anasema Yohana 18:12 anasema basi wale askari na yule jemadari na wale watumishi wa Wayahudi wakamkamata Yesu, wakamfunga, wakamchukua kwa Anasi kwanza, maana alikuwa mkuu wake Kayafa yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Wakamfuata Yesu, Petro na wanafunzi wengine, na mwanafunzi huyo alikuwa amejulikana na kuhani mkuu. Akaingia pamoja na Yesu katika behewa ya kuhani, lakini Petro akasimama nje mlangoni. Basi yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana kwa kuhani mkuu akatoka akasema na mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi aliyekuwa mngoja mlango akamwambia Petro, wewe nawe je, huu mwanafunzi mmoja wapo wa mtu huyu? Na akasema si mimi. Wale watumishi walikuwa wakisimama wamefanya moto wa makaa Maana ilikuwa baridi, wakawa wakiota moto, Petro naye alikuwa pamoja nao anakota moto. Ngaishia hapo kwa muda. Na sehemu nyingine walipoweza kumkamata Yesu, anasema wengine wote wakakimbia wakamwacha, akabaki Yesu peke yao. Hawa kina Petro kidogo wakawa wanamfuata kwa nyuma. Kwa nyuma tu, na tutaona huku mbele walikuwa tu wanataka wajue mwisho, yani wawe na taarifa ya nini kilichoendelea, sio labda kuwepo na kuwa karibu naye na kumsaidia na nini. Unajua unaweza ukajikuta kuna watu pale hospitali ya Muhimbili, unakuta na ndugu anafanya nini, akija kuugua anaugua peke yake. Unakuta yuko peke yake hana msaada. Amina. Unaweza au tunaweza kuacha watu au tuka kwenye ugonjwa. Lakini muktadha halisi wa hapa ni pale unapokuwa unateswa kwa ajili ya neno la Mungu. Hapa Yesu anasema mimi ninachukiwa na dunia kwa sababu ninaishuhudia dunia uovu wake. Kwa hiyo wanamkamata. Kwa sababu alikuwa amewasema Mafarisayo kwamba injili zao ni za uongo. Hao Mafarisayo ndio walikuwa kosa lao ni hilo. Kosa la Yesu kwao ni hilo kwamba alikuwa amewashutumu akasema injili yenu ni ya uongo. Wao wakasema tunamfuata Musa, akasema hapana, hamfuati Musa. Kama mngemfuata Musa mngenifuata na mimi. Kwa hiyo hiyo ndio ugomvi wote uliokuwa mkubwa. Hakuwa ametoa vitu vyao, hakuwa ametoa vyeo vyao, hakuwa amefanya kitu chochote, lakini tu aliwahubiri makosa yao. Nyuma ukumbuke Kayafa huyo alisema sasa mjue kwamba haifai kitu. Mnaona kwamba huyu mtu anafuatwa na watu wote, kusoma kwenye mlango wa 12. Anasema sasa tunafanya nini? Inafaa tumkabili Mgalilaya. Kwa sababu atakwenda atakuwa maarufu, sisi tutakuwa hatuna kitu na dini yetu itakataliwa, ataanza kuwahubiri watu wokovu wakati sisi hatutaki watu waokoke. Tunataka watu waabudu masanamu, wamwabudu Maria, wamwabudu Petro, na juzi juzi nilisikia kuna mtu mmoja anaitwa eti ni Mtakatifu Rita. Nilisikia kuna mtu mmoja alifanya utafiti, ninaomba nisiende huko sana lakini ni msikie vitu vichekesho vya dunia. Eti anajulikana ni mtu ni mwombezi wa masuala yaliyoshindikana. Na nishasikia hizo habari. Yaani kana kwamba Kristo hawezi, wengine wote hawezi. Biblia imesema hakuna jina jingine chini ya jua ambalo kwanza ukishaomba kitu kingine ambacho sio Mungu, umefanya ushirikina, umemshirikisha Mungu na viumbe. Mungu anasema msifanye sanamu lolote la kitu chochote kilichoko mbinguni, kilichoko duniani, hata kama ni mimi tu mkasema hii sanamu ya Yesu siitaki. Kwa hiyo hiyo hali ndio iliwafanya hawa watu wafanye nini? Wamwache, wamchukie Yesu. Kwa hiyo tunaona Petro pia anamkana. Huku nyuma alikuwa ameshamwambia, sema mzee, yani hata kama nikufa tuko wote. Usiwe na wasiwasi. Sasa ngoja nikwambie maana yake nini? Maana yake ni kwamba duniani hatujui kesho yetu ni nini. Wewe ukajua. Kuna watu wanasema niko hapa, maisha yangu yako mikononi mwa wanangu, yako mikononi mwa mume wangu, mwa mke wangu. Huwezi jua. Hakuna garantia ya kesho. Petro alikuwa rafiki yake Yesu. Lakini anamfuata kwa mbali. Na anamkana hapo hapo. Anasema mimi huyu mtu simfahamu. Na huwezi kumlaumu Petro, hata sisi tunamkana Yesu. Kama Yesu tunamkana kwa uvaaji wetu, tunamkana kwa ulevi, tunamkana kwa sembuse kwa damu yetu. Huyu mtu alikuwa wawe. Kwa hiyo ujumbe ni kwamba upo wakati hata marafiki. Biblia inasema katika Zaburi ya 100, Zaburi ya 27 mstari wa 10 anasema hauko hapa sikunukuu lakini huko tunaojua. Anasema baba yangu na hata mama yangu wataniacha. Wana uwezo wa kuniacha lakini Bwana hataniacha kama. Bali atanikaribisha. Na Mungu ana tabia mtu anapokuwa ameachwa ametelekezwa, hasa kwa sababu ya mambo mema yake. Ukiachwa ukapigwa kwa sababu umeiba, usifikiri kwamba Mungu atakutetea. Kwa sababu umekamatwa ugoni, usifikiri kwamba Mungu atakutetea. Kwa sababu humpendi Mungu hutaki kusikia, usifikiri, lakini kwa sababu ya maisha yetu ya uchamungu wetu, au hata kama sio kwa sababu ya uchamungu wetu, lakini tunaishi maisha ya uchamungu. Mungu anasema yule mtu namjua. Hata kama watu watakuacha, hata kina Petro watakukana, Mungu atakutetea. Kwa sababu Unaweza kudhani kwamba labda wanadamu au marafiki. Sawa, hakuna ubaya, ni vizuri tuwe na marafiki, lakini zaidi sana lazima tuwe rafiki wa Mungu. So Mungu atakuwepo kila wakati. Mungu ni yupi? Mungu tunayosema ni Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ni Mungu ambaye unakutana naye kwa kusoma neno lake kila siku. Ni Mungu ambaye anasema mkinipenda unampenda, mkinipenda mtashika amri zangu. Unashika amri za Mungu. Leo hii ni tabia ya makanisa kabisa kabisa kuzikanyaga amri za Mungu kwa kishindo kikubwa kabisa kuliko dunia. Amina. Amina. Ndiyo kweli. Kwa hiyo lazima tuangalie sasa Mungu huyo huyo unataka ndo tukipata matatizo. Huwezi kujua kesho na kesho kutwa. Unaweza kuamka hapa kesho, unaamka unajikuta uko mikononi mwa mamlaka. Inatokea, huwezi kujua imetokea wapi. Inatokea tu kwenye simu yako, simu imekuwa hivi na hivi, imeonekana umetumiwa hela, hizi hela zinaonekana na nini, ni tapeli, unaingizwa ndani. Na kwa ndani. Huwezi kujua matatizo yanatokea wapi. Lakini hasa yale, tusome mstari ule wa tusome mistari kadhaa, tusome mstari ule wa 15. Tulishasoma lakini turudie. Anasema wakamfuata Yesu, Petro na wanafunzi mwingine, na wanafunzi huyo alikuwa na amejulikana kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa ya kuhani mkuu, lakini Petro akasimama nje mlangoni. Huyu sio mtu mzuri sana. Anasimama nje mlangoni. Lakini mtusome mstari wa 26. Anasema mtuma mmoja wapo wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro, akasema, "Je, mimi sikukuona wewe bustanini pamoja naye?" Basi Petro akakana tena na mara akawika jogoo. Anamkana mara nyingine. Unaona kwamba anaendelea kumkana. Ukisoma katika Mathayo mlango wa 26 mstari wa 58, Mathayo 26 nayo ni sehemu inayoeleza hiki kukamatwa kwa Yesu na kuteswa. Petro akamfuata kwa mbali. Hatuenda pale, tushasoma kitabu cha Mathayo. Mlango wa 58 Petro alimfuata kwa mbali. Ndio maana ya kusimama nje. Ndio maana kwamba unajikuta labda huko kwenye mamlaka lakini rafiki yako anabaki nje, wewe huko unaulizwa peke yako. Lakini hiyo ndiyo maumbile ya mwanadamu. Huna wa kumlaumu. Wa kumlaumu ni sisi wenyewe tusipojiweka karibu na Mungu ili kusudi atutetee hata kama tumeachwa. Yesu aliachwa. Yesu alisahaulika. Yesu alikataliwa. Sasa wanadamu wanakuambia sisi hatutakataliwa kwa sababu Yesu alikataliwa kwa niaba yetu. Hapana. Anasema mtu kama ni mwanafunzi wangu anifuate, na mimi nilipo ndipo na mtume wangu atakapokuwa. Kama niko kwenye kifungo na mimi mtume wangu atakuwa kifungoni. Ndio maana yake. Yesu aweza kawa yuko, anasema tukiteswa pamoja naye. Tusome pale, okay, tutafika pale baadaye kidogo, lakini anasema katika Timotheo wa pili sehemu fulani. Anasema kama tukiteswa pamoja naye, tukifa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutatawala pamoja naye. Mtu asitegemee kutawala na Kristo. Hiyo ni baadaye sasa, baada kutoka katika miili hii. Asitegemee kutawala na Kristo kama hakuteswa pamoja na Kristo. Yaani utoke katika Ukristo wa duniani uende ukatawale mbinguni? Hapana. Haipo. Na hii tuliona ndicho alichotaka kufanya Jonathan rafiki yake Daudi. Alikuwa anataka akae kwa Sauli baba yake, enjoy ule ufalme wa baba yake, alafu siku Daudi ameshika nchi ahamishwe akawe waziri mkuu wake msaidizi. Daudi alikuwa hana tatizo, akasema ndio nitakupa nafasi, lakini akafa kabla ya muda. Mungu akasema hukustahili. Jamani, na najua ni vigumu sana kuwasikizisha wanadamu maneno kama haya, sio rahisi mpaka Mungu atakapokuwa amepanga. Lakini dunia hii sio sehemu, sio kitanda kilichotandikwa na kulala na kupumzika. Kutakuwa na mateso. Kutakuwa na mateso. Na sehemu nyingine twende katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango ule wa pili. Mlango wa 3, Timotheo wa pili 3 anasema hivi. Na si stahili sana kukaa humu kwa muda mrefu, lakini anasema hivi Timotheo wa pili 2 3, Timotheo wa pili 3:12 anasema hivi.
Anasema katika King James, lakini hapa kwa Kiswahili anasema hivi: naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Anatumia Kiswahili cha kuudhiwa, lakini Biblia ya King James anasema watateswa. Kuudhiwa sio kitu kizuri. Mtu akiamua kuishi maisha ya utauwa, maisha ya Ukristo wa kweli ya haki, lazima ateswe. Wale Wakristo wanaokuambia mambo yetu ni mazuri, twende kwa Yesu ni mche, kwa Yesu tambalale na nini, ni wale ambao hawaishi maisha ya utauwa. Nani anahisi kwamba Biblia haiko sahihi kiasi kwenye eneo hili? Maana anaongea sio mimi, ni Biblia. Mimi ninachofanya ni kukutafutia mistari ambayo watu huwa hawana macho ya roho ya kuipata. Kwa hiyo anasema na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watateswa. Ukiwa unaishi maisha ya utauwa ya usafi, sawa? Utajishika uishi maisha ambayo hufanyi uzinifu katika ndoa yako, mwenzako atakutesa kwa kufanya uzinifu kila wakati. Ni mateso sio mateso? Mateso makubwa haya. Yaani wewe ni msafi, hufanyi uchafu, mwenzako anabadilisha kama anabadilisha nguo tena si nguo gani za kisasa ndo zinabadilishwa sana. Zamani mtu alikuwa na nguo mbili unajulikana kwamba yule jamaa anayevaa suti nyeusi, yule jamaa anayevaa shati ya kaki. Siku hizi kuna mtu anabadilisha nguo hata mara 5 kwa siku. Mchina amemwaga. Lakini tunabadilisha huyo mtu ni mateso haya. Kwa sababu wewe ni mcha Mungu, hutaki kulewa, mwenzako anakuja amelewa kila wakati, unanusa pombe zake. Ni mateso sio mateso? Mateso makubwa. Wewe uko nyumbani saa 12, mwenzako anataka kuja saa 4 saa 5, ni mkeo ni mmeo. Unatakiwa umfungulie. Ni mateso sio mateso? Sasa dawa yake ni nini? Ili kusudi tusiseme. Haya maneno tusiyaseme au tuyaseme? Tusiyasome, tuyasome. Tunayasoma. Ndivyo alivyoandika. Anasema na wote watakaotaka kuishi maisha yanayofanana na Kristo lazima wateswe. Sasa na wakati mwingine tunaweza kushindana na mateso mapema. Kwa mfano, kama ni mateso ya ndoa, angalia mwanandoa ambaye mtafanana, unamjua huyu sio mlevi, anamjua Yesu Kristo. Mapema kabisa. Tena humjui mwezi wa 5, miezi mitano kabla miezi 6, unamjua miaka miwili kabla. Unamjua huyu sio mtu anaye wa vijiweni. Wewe umelala nyumbani, yeye yuko vijiweni, anakuja majogoo. Kama alikuwa anaenda majogoo wakati kabla hamjaoana, mkishaoana ataenda majogoo zaidi, ataongeza masaa mawili mbele. Kama ulikuwa unahisi haendi, kama ni kuhisi tu, uone waka kwamba ataenda. Kuhisi tu, lazima uone waka kwamba huyu haendi. Kwa hiyo anasema ukisoma katika kitabu cha Timotheo hiyo hiyo, kwa sababu uzuri ziko kwenye Timotheo. Twende Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari ule wa 15. Timotheo wa kwanza nimesema mlango wa ngapi wa kwanza? Timotheo wa kwanza, no, naomba tuelewane, samahani nimekosea. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 15. Timotheo wa pili mlango wa kwanza anasema hivi, Paulo anamwandikia Timotheo, ni kama alikuwa tu anamwambia shida zake. Unajua wakati mwingine shida zikiwa nyingi, ukibahatika kumpata mtu wa kumsimulia matatizo yako, yanapungua. Timotheo alikuwa mtoto mdogo huyo, alikuwa hana uwezo wa kumsaidia sana Paulo, lakini anamwambia Timotheo, haya ndiyo aliyonipata ndugu yangu. Angalau mtafute mtu msimulie. Kama yanakushinda njoo nisimulie, nitakusaidia. Amina. Kama uko hapa na matatizo yamekushinda, niambie, angalau kama sitakusaidia basi nitakusikiliza. Anasema wajua ile habari ya kuwa wote walio katika Asia waliniepuka, ambao miongoni mwao wamo Figelo na Hermogene. Lakini Mungu ukiwa unamtumikia Mungu anakuepuka kina Figelo kina Hermogene, anasema wote akawataja baadhi, lakini maana yake ni wengi. Lakini Bwana awape rehema wale walio mlango wake Onesiforo, maana mara nyingi aliniburudisha wala hakuona haya mnyororo wangu, bali alikuwepo hapa Rumi, alinitafuta kwa bidii akanipata. Bwana ampe kuona rehema machoni pa Bwana siku ile. Kwa hiyo walimwepuka wengi lakini Mungu akambakizia kamoja kanaitwa Timotheo. Kanaitwa Onesiforo na nyumba yake. Katika Timotheo wa pili tulikuwa kwenye mlango wa kwanza, twende mlango wa. Kwa hiyo tunaona Paulo mambo yalipokuwa magumu akaanza kufungwa kule Rumi, wote wakamkataa. Akabaki amefungwa yeye na Kristo wake peke yao. Baadaye akaja Onesiforo. Mlango wa 4 mstari ule wa 16 anasema katika jawabu langu la kwanza, yani hapo yuko anashtakiwa sasa anajibu. Hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Na ndio wanatakiwa tuwe mtu watu sio jukumu la watu kukaa pamoja na wewe. Sio jukumu la watu. Kila mtu ana vita vyake. Ukiona mtu yuko tayari kusimama na wewe katika matatizo yake, hata kama ni mchungaji wako, ujue ni neema umepewa, ni Kristo. Yani huyo ni mjumbe ametumwa na Kristo. Ndio Kristo ameamua kuwa na wewe kwa kupitia huyo. Ndio sababu Paulo hawahukumu, anasema hawa watu Mungu tu awape rehema pamoja na asiwahesabie hatia. Lakini taswira hii ni nini? Ni ya kuachwa. Unasema sasa mbona tunasema makali yako kwenye Biblia? Yaani mpata Kristo sasa yako kwenye sura ya leo, hatuwezi kuacha kuwasema. Hivi katika kukamatwa kwa Kristo ni vitu vizuri vipi utaanza kuvihubiri zaidi kwamba hivi ndio vitu vyako. Shika kitambaa chako cheupe tuanze kurukaruka. Mtu kwa anakamatwa anasema na mimi mtumwa wangu nataka anifuate. Katika mlango wa 11 mstari wa pili Mathayo 11:2 sita huko anasema Yohana akajikuta ametupwa gerezani. Yohana mambo yake alikuwa ameenda vizuri mwanzo. Watu wote kutoka huko Uyahudi na Samaria na maeneo yote ya Galilaya na nini walimwijia Yohana akaanza kuwabatiza tena, wakawa kidogo alikuwa kama mtu mkubwa sana kwao. Na wakati mwingine akawa anawakemea Mafarisayo. Alikuwa bosi fulani. Sema wewe Farisayo. Mpaka maaskari wakaja wakapiga magoti wakasema sasa tufanyeje? Akasema msionee watu. Msitoze watu pesa ya rushwa. Maaskari ni wala rushwa. Wakati wa Kristo walikuwa wanakula rushwa na hata leo wanakula rushwa. Sio kwamba imeanza leo. Hawajaanza leo kula rushwa. Ukiwa na mtoto wako ukaona umempeleka kuwa askari, ujue umempeleka akale rushwa. Ndio. Kwa hiyo uwe tayari kujua matokeo yake yatakuwa ni yapi mako mbele ya safari. Sio wote 100% hapana. Kuna wengine ambao ni wacha Mungu. Sasa ni hawa ambao wanaenda kwa Yohana, ni wao ambao wanaweza kaja hapa kanisani akashinda. Lakini sio kazi rahisi sana kushinda hiyo rushwa. Sasa kama ilikuwa wakati wa Yesu, kwa nini wa Yohana Mbatizaji, kwa nini siwepo leo? Na zaidi sana. Yesu anasema katika kitabu, tufungue pale Mathayo mlango wa 23. Nimesema nini? Leo nakosea kidogo nisamehe. Luka 23. Luka 23. Luka 23 mstari wa 31 anasema hivi. Luka 23:31. Luka mlango wa 23 mstari wa 31. Sasa watu wanakuambia Kristo aliteswa, sisi hatutateswa. Ndio ndicho wanachohubiriana. Ni uongo wa wazi kwa wazi wazi. Lakini ukitaka kujua kwamba ni uongo, tusome mstari wa 31 anasema hivi. Kwa kuwa anasema mstari wa 31 kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Yesu wakati anateswa anawaambia jamani, mnanililia ndio lakini haya wanayoyafanya wanayafanya kwangu mimi ndio mti mbichi. Akasema je, itakuwaje kwa mti mkavu? Nadhani kwa mti mkavu alikuwa anaongea kwamba Wakristo hawatapata shida. Hapana, alikuwa na maana kwamba ninyi mnaonifuata ndio Wakristo nyinyi. Na ninyi zamu yenu itakuja na mtakuwa ninyi ni mti mkavu. Mti mkavu ni rahisi kushika moto kuliko mti mbichi. Ni rahisi kuungua, kuchomwa, kuumia.
Sasa mtu anakuambia sisi hatutateseka. Hamtateseka. Kwa hiyo Kristo basi alikuwa anaongea tu maneno ambayo hayana maana basi. Kati ya hawa wanaokuambia sisi haituhusu na huyu Kristo anakuambia kwamba mimi ni mti mbichi, ninyi ni mti mkavu. Yupi ambaye tunatakiwa tumwamini? Hawa wa makanisa au Kristo mwenyewe? Kristo lazima tumsikilize, ndicho anachosema. Leo hii wa Kristo sio lazima uteswe tena msalabani, sio lazima uteswe na kwa ajili, kwa sababu Kristo hawana hata injili wanaohubiri ya kuwatesa. Mateso yanawakuta ndani ya majumba yao. Unajua kuna watu wanateseka kwa ajili ya watoto wao. Mpaka anajuta kwamba kwa nini hapa nyuma anasema heri tumbo ambalo halikuzaa. Hapa nyuma. Kwenye Luka 23. Ni kwa sababu mambo ya dunia hii yanaenda yanaanza kuwatesa watu kwa sababu, lakini kuna njia ya kuyashinda. Njia ya kuyashinda ni kumfanana Kristo. Hata yakija atayaondoa, atatuletea kina Onesiforo atusaidie. Atamleta Yohana angalau ataingia na sisi katika behewa, hata kama wengine 11 wameshaondoka, wale 10 wameondoka na kina Petro wako nje, lakini kutakuwepo na Yohana angalau atakuja aandike kilichoendelea, atuandikie injili angalau tujue kwamba Kristo aliteswa, angalau tuyaishi maisha ya Kristo basi. Kwa hiyo watu wanaweza akatuacha, na wakati upo. Wakati upo. Hivi wewe niulize, mimi sijawahi kufa na najua hakuna ambaye alishawahi kufa hapa tulipo, si ndio? Lakini katika kufa mimi nimeona watu wakiwa wanakufa. Mtu anapokuwa anakufa anakuwa katika kipindi kibaya sana. Hasa kile kifo kinachochukua muda mrefu. Angalau pale ukiwa na Mungu ukawa unajua kwamba niko natoka katika ulimwengu wa duniani, lakini niko na yani ninaingia ugenini na kutana na mwenyeji. Wakati roho inawacha mwili tunamhitaji Mungu. Pale tu peke yake. Hata mtu akisema mimi sitaachwa, lakini hata kwenye kufa basi. Ukisoma katika Mathayo 24, sitaenda huko kwa ajili ya muda pia na kwa sababu tushaisoma, lakini anasema Mathayo 24:9 anasema wakati wa mateso ya kipindi cha mpinga Kristo au kabla ya mpinga Kristo kuja, nyakati za maandalizi ya mpinga Kristo, anasema hata ndugu atamsaliti ndugu yake ili kusudi auawe. Sasa huyo hajakuacha kweli anayekusaliti uawe? Amekuacha huyo. Anasema katika Luka mlango wa 12, lakini Mungu anatupa msaada. Hem twende pale ni patano. Luka 12 mstari wa 11 anasema hivi. Luka 12:11. Mungu hawezi akatupa kujaribiwa kiwango kinachozidi uwezo wetu wa kustahimili. Atatuletea msaada hasa kama tuko upande wake. Luka 12 mstari wa 11 anasema hivi. Luka 12:11 anasema, na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu na kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile ya wapasayo kuyasema. Hapo Roho Mtakatifu, hapo Mungu yuko pamoja na mtu. Yuko na mcha Mungu wake. Hapo hata kama watu wamekuacha. Na sehemu nyingine anasema nitawafundisha ambayo maadui zenu, watesi wenu hawataweza kuwashinda kwa kauli. Ni kama Yesu alipokuwa anaongea na akina, alikuwa kweli yuko chini ya mamlaka, chini ya ulinzi, lakini alikuwa anaongea na akina Pilato kwa maneno mpaka Pilato anaogopa, anaanza kutetemeka. Mtu yuko anakutesa lakini nguvu ya Mungu iko pamoja nao kiasi kwamba yule anayekutesa anaanza kutetemeka, anatamani yani kutokea hata tetemeko muondoke wote, hiyo hukumu iondoke kabisa, hataki kuendelea nayo lakini anajikaza tu. Anasema nitawapa maneno Roho Mtakatifu. Hem tusome mstari mwingine muhimu sana wa kututia moyo. Labda uko katika matatizo mengi. Unajua hatuhitaji kusubiri matatizo yale ya msalabani. Hapana. Hata matatizo ya maisha yetu ya kila siku. Maisha ya njaa tunazopitia, maisha ya tabu. Labda wakati mwingine unaweza kufika sehemu huna makazi. Lakini unamcha Mungu. Huna uhakika. Yesu Kristo kuna wakati anasema mimi sijui hata nitalala wapi. Sina makazi. Lakini Biblia inasema katika Zaburi ile, Zaburi ya Wakristo ile. Zaburi ya Wakristo tunajua eh? Twende pale na sisi ni Wakristo. Wewe na sisi tuisome sio mbaya. Unajua watu wanaitumia neno vibaya mpaka unaanza kuogopa kulisoma. Kwa mfano kama baraka.
Ukianza kusema baraka, yani ukianza kuhubiri baraka unasema lakini baraka ni za kimungu, isipokuwa wao wanaenda wanazitumia kwa uongo. Mpaka unaogopa kuzigusa. Anasema katika Zaburi ya 23 mstari wa 4 anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yangu vyanifariji. Mungu yuko pale ana fimbo na gongo, yuko anakulinda. Yuko anakutetea. Anasema hata kama utapita katika bonde la uvuli wa mauti. Mimi nikipiga picha naona ni kama sehemu ya kutisha. Kuna ni bonde, shimoni shimoni, kuna uvuli na ni wa mauti, unaona kama nakufa. Anasema nijapopita Bwana, maana uko pamoja nami. Mungu tunapokuwa tumemjua, tumetembea naye katika ujana wetu, ikitokea wakati wa ndoa yako Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ikitokea wakati wa kazi zako umeteswa au uko sehemu yote mbaya, hayo mambo ya Mungu atakuletea msaada. Anasema atakuwa pamoja nawe katika bonde la uvuli wa mauti. Mwenzako anaweza kukupeleka akakushtaki kwenye mamlaka. Akakushtaki kwenye mamlaka ya kwanza, kupeleka ya pili, ya tatu, kote na kushtaki. Lakini Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe. Anaweza kawa ni jirani yako. Anaweza kawa yote yule, lakini Mungu anakuwa pamoja. Jamani, tujifunze kumfanana Mungu. Haya, najua ni vigumu sana kujua haya mambo au kuyaishi kama hatufundishi Biblia. Lakini wewe unayesoma na kuelewa, inakushindaje kuyaelewa sasa? Inakushindaje kuyaishi sasa? Kwa hiyo tunaweza kwa sababu neno la Mungu ni thabiti. Neno la Mungu ni thabiti. Basi tunaweza tukaendelea sana. Tusome, tuko kwenye Zaburi ya 23, tusome Zaburi ya 42. Daudi ukiona unajisikia machozi machozi sana, soma hizi Zaburi. Kwanza zimekaa kama tu wimbo fulani. Pitia katika zile Zaburi. Hizi Zaburi za mwanzo mwanzo ni mateso ya Daudi. Ni mateso mateso na nini, nafikiri wakati anawindwa na mamlaka ya kina Sauli na nini. Nenda kasome Zaburi hizo zote 23, 22, Mungu wangu mbona umeniacha? Zaburi ya 41, 42 zote ni za mateso. Wakati mwingine ukisikia mwenzako anavyoteswa na Kristo anavyoteswa unapata nguvu. Unapata nguvu. Lakini sio kusema kwamba unaenda unaonyeshwa sijui Nabii Bushiri amepanda ndege anapaa hewani. Haikupi nguvu hata siku moja. Sana sana tu itakutamanisha uchangie na nauli zake na mafuta ya ndege yake. Tena bei ya mafuta ya ndege ni kubwa. Hapa kuna watu wanakaa Tanzania wanatuma hela Malawi kwa Bushiri. Alafu wanapata baraka za shetani. Zaburi ya 42 mstari wa pili anasema, nafsi yangu inamonea kiu Mungu, Mungu aliye hai, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Wakati mwingine Mungu haji wakati unaotaka. Unaweza kumlilia leo akaja baada ya miaka miwili. Yesu alipopata taarifa kwamba ndugu yake anaumwa hakuwahi kuja. Baadaye taarifa ikaja ya pili kwamba sasa sio kuuma tu, ameshakufa. Akaendelea kukaa huko huko Galilaya alikokuwa amekaa huko. Baadaye siku ya nne baadaye kabisa akasema twende sasa tukafanye kazi. Yesu anakuja kwa wakati wake. Yesu aliwaona akina, tuliona kwenye mlango wa 6 wa Mathayo wa Yohana, aliwaona wanafunzi wake wakuwa wanahangaika kwenye mashua kuanzia zamu ya mapema mpaka zamu ya 4 ndo akafika pale tena akawa kama anataka kuwapita mpaka walipomuita. Usipomuita Yesu haji. Unaona ukweli? Sawa, anajua udhaifu wetu, atakuja karibu, lakini tukitaka tumharakishe msaada wake tumuite, na sio kumuita, sio wote wanaosema Bwana Bwana watakaoiona ufalme wa mbinguni. Ni kumuita kwa Ukristo wetu, kwa mwenendo wetu. Zaburi ya 23 tulikuwa tumeenda 42, bado tulikuwa tunaangalia sehemu ambazo Mungu mtu anaweza kaachwa, na tunaona mtu mwingine ni Daudi, japo alikuwa anatoa taswira ya Kristo. Mlango wa 22 mstari wa kwanza anasema. Mlango wa 22. Hizi ni sehemu za kusoma naomba kwa tumepitia kwenye tabu.
Anasema mstari wa kwanza anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? E Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Huyu ni Daudi anasema, jamani imetupasa nina mpango nitakuja kufundisha kitabu cha Ayubu ili kusudi tutakapofikia nyakati za Ayubu, sio zipo zinakuja, tuwe tumeshakijua. Na yamkini baada ya kitabu cha Mwanzo tunaweza kaenda kwenye Ayubu nafikiria. Lakini mstari wa pili anasema, Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Huyo Daudi mcha Mungu. Yesu naye kuna wakati alionekana kama ameachwa. Anasema twende Mathayo mlango wa 27. Mathayo 27:16 anasema, Mathayo 27, Mathayo 26 na 27 ni habari za Yesu alivyokamatwa na kuhukumiwa. Mathayo 26 27. Sasa twende 27 mstari wa 46. 27:46 anasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabachthani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Unapojikuta wakati mwingine umeacha au umeachika, kuna maneno yote mawili ni mabaya. Ujue kwamba ilianzia hata kwa Yesu. Na Yesu aliachwa zaidi. Na kimsingi hapa Yesu aliachwa kwa sababu alikuwa analipa dhambi yangu na wewe ambayo tunastahili kuachwa na Mungu. Kwa hiyo tukipita kwenye mateso kimsingi sisi tutakumbukwa zaidi ya Yesu. Kwa sababu Yesu alikuwa analipa pale. Kwa hiyo hizo nyakati zitakuja ndio, lakini hatutafikia kiwango ambacho, kwa sababu vinginevyo tutakuwa tunajiokoa sisi. Lazima Yesu atuokoe, atufanyie ambacho sisi hatuna uwezo wa kukifanya. Lakini Yesu aliachwa na hata Mungu wake ni kama Daudi. Biblia inasema Wafilipi mlango wa pili, lakini akajinyenyekeza hata katika mauti ya msalaba. Hakuanza hakukatiza yale matatizo. Leo hii mtu mwingine anakuambia manzo ananiacha nakimbia. Na mimi sana nini ananifanyia yote haya, na mimi naenda kufanya vile vile, anakatiza. Hapana. Lazima tujinyenyekeze mpaka tuone mwisho wake. Amina. Imetupasa kwa sababu kama umeshateswa alafu ukakatiza, huna unacho, ni kama mtu umesoma umekaribia kumaliza masomo yamekushinda na nini, yani natoa mfano tu, sidhani kama ni kitu kigumu. Siku hizi watu wanasoma kama wako kwenye kiti cha ufalme. Lakini zamani kulikuwa kuna msemo unasema kwamba elimu ni nini? Ni mtu wenye mizizi michungu. Zamani mtu naenda labda unajikuta kuna watoto wengine wako vijijini wanapata shida, anaenda anafika darasa la 6 anaacha shule. Mwingine anaenda unasikia ameachia form 4 muhula wa kwanza. Sio kitu kizuri. Hebu ng'ang'ana umalize. Ukristo wetu kuna zawadi, kuna na thawabu, kuna na taji ya kumaliza mwendo. Lazima, ngoja niwaambieni. Wakati una maisha ya Mkristo wa kweli ni yana tabu kidogo. Unaweza kuwa ni kijana wakakukataa wenzako kwa sababu hufanani nao. Hutaki kuacha ukasema sasa kwa sababu amenikataa na achana na hili kusudi nifanane nao. Hapana. Inatakiwa twende mpaka tumalize. Yani hakuna kitu kizuri kama kuumaliza mwendo. Sehemu yote hata duniani unapoenda halafu usiumalize mwendo unakuwa bora kama ambaye hakuanza. Kwa mfano kuna na kadhalika tunaweza kaenda sana lakini kwa hiyo nilikuwa nasema sasa kwamba na hilo ni somo nitakuja kuhubiri kama somo, lakini ngoja niguse. Safari inapokuwa ngumu, mwendo unapokuwa mgumu, wakati mwingine unaweza ukapunguza mwendo lakini usisimame. Kama ulikuwa unaenda kilomita 5 kwa saa, basi hakikisha kwamba unatembea hata kilomita 1 kwa saa lakini usiache. Wakati mwingine labda unaweza ukaona kuja kanisani unajifunza maneno ya Mungu lakini unaona mambo yako hayakubali.
Usifikiri kwamba ni kwa sababu neno la Mungu ni la uongo, hapana, ni kwa sababu tu muda wa Mungu kuonekana haujafika. Kwa hiyo unaweza kupunguza kasi ili kusudi utunze ka nguvu, lakini usiache kufika mwisho. Wakorinto wa pili mlango ule wa 4, tuko tunaangalia Yesu, sehemu kubwa ya kuachwa kwa Yesu na mbinu na namna na yanaweza kutupata, lakini na msaada tunaopata kwa Mungu. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya kwa sababu uko pamoja nami. Mungu uko pamoja na sisi. Unaweza kusema kwamba ameonekana wapi? Mimi ninayeongea na ninyi sio kusema kwamba labda mambo yangu yako vizuri kiasi gani, lakini mara nyingi naona Mungu hajaniacha. Hajaniacha. Pale ambapo nilikuwa naona sasa kwamba nimefika mwisho wa mambo na nini, naona hapana, naona ule mkono wake unainuka tena yani. Unaona anaanzisha. Yamkini ni kama pale ambapo anamtuma ndege anakuja na kuletea chakula. Ambapo ulikuwa unaona kwamba ni jangwani, hakuna mgahawa, hakuna maji, hakuna nini, anakuletea ndege. Ndege anakuja kabisa, tena sio ndege mzuri, sio njiwa. Ni kunguru. Kunguru linakulisha. Unaweza kula chakula cha kunguru hapo ulipo na mimi. Kwa sababu Mungu viumbe vyake vyote vile. Vyote ni viumbe vya Mungu. Wakorinto wa pili mlango 4 mstari wa 7, Wakorinto wa pili anasema mstari wa 17 anasema hivi. Wakorinto wa pili 4:17 anasema hivi. Maana dhiki yetu nyepesi. Wakristo hatuna dhiki. Hakuna dhiki. Wakati anasema kwamba ipo. Maana dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda wa kitambo. Tunajua mateso tunayopitia sio muda mrefu sana. Yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Anakuambia kwamba matokeo yatakayokuja ni mwingi, ni wa milele na ni mkubwa kuliko dhiki tunayopitia nyepesi. Hebu ngoja niulize mfano. Kwa mfano mtu kama Mzee Nyerere, mwalimu. Wakati alikuwa ni mwalimu anafundisha. Wakati huo kuwa mwalimu ilikuwa ni kama kiongozi mkubwa sana. Siku hizi walimu naona sio kiasi hicho. Alikuwa na uwezo wa kuendelea kula nani mshahara wake, akafanya kazi na wale wakoloni, na wale wakoloni walikuwa na mamlaka, walikuwa na vita, walikuwa na zana za vita, walikuwa na jeshi la Marekani ilikuwa inaitwa KAR, King's African Rifles. Walikuwa na uwezo wa kumtungua. Lakini akasema pana, nitaachana na kazi ya walimu, nitatoka huko mkoani nilipokuwa naishi na asiyekuwa nafanya kazi wapi huko. Akaanza kutembea nchi nzima, baadaye akaleta uhuru wa nchi. Amina. Sasa hiyo ni kwa ajili ya mataji yanayoharibika duniani. Ni taji sio dogo, akawa rais kwa muda mrefu kuliko rais yote yule. Sasa hebu niulize, kama huu rais wa miaka 24 na heshima yote aliyoipata baada ya hapo, hata baada ya kufa na hata uzao wake, unaweza ukaunganisha na kushikilia ule ualimu wake kule Minaki alipokuwa anafundisha? Havilingani. Sasa hizo ni mataji ya duniani. Sasa vipi mataji ya mbinguni? Mtu anaweza kusema duniani mimi sina waka. Basi kama huna waka kama duniani, hebu angalia mtu aliyekufa utajua kwamba kuna mbingu vile vile. Kama tungekuwa tunaishi milele tungesema, lakini kwa sababu kuna mauti tunajua kwamba mbingu zipo halisi. Kwa hiyo tunaweza kuendelea hapa kwa muda mrefu, lakini sasa tuende katika hoja ya pili. Nifikiri tutaenda katika hoja tatu, lakini ngoja tusome hoja ya pili na ya mwisho kwa leo. Nayo ni inahusu mambo haya kidogo. Inaanzia tutasoma mstari wa 18 mstari wa 25, mstari wa 18 mstari wa 25 inasema kuota moto wa adui. Kuota moto wa adui. Mstari wa 18 anasema, mstari wa 18 tuangalie tunaotaje moto wa adui zetu. Mstari wa 18 anasema hivi: Na wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama wamefanya moto wa makaa. Hawa ni watesi wa Yesu hawa. Maana ilikuwa baridi, wakawa wakikota moto. Petro naye alikuwa pamoja nao anakota moto. Hivi watu ni watesaji wa Yesu. Wana moto wao wamejitengenezea. Wewe huko upande wa Yesu huko ndani huko anahojiwa na kuteswa na kupigwa pigwa. Wewe huko unaota moto na watesi wake. Hapo hujafanya kosa.
Umefanya kosa. Kuota moto wa adui, mstari wa 25. Na ukishaota moto wa adui, na nitaeleza maana ya kuota moto wa adui maana yake nini katika maisha yetu ya kila siku. Mstari wa 25 anasema. Soma mstari wa 25. Na Simoni Petro, jamani naomba ijulikane kwamba sio kwamba tunamhukumu Petro, tunajihukumu sisi na kimsingi hatujihukumu, tunajifundisha. Yesu hakuja kuhukumu. Hatuko hapa kuhukumiana. Tuko tunatiana moyo na kuonyeshana wapi tunatakiwa tupite. Kwa hiyo hatuko hapa kusema kwamba Petro, yamkini mimi ningefanya pungufu ya Petro na bila shaka ningekuwa chini ya Petro. Yamkini ningekuwa mtume, ningeungana na wale wengine 10 waliokimbia. Bora Petro alikuwa mazingira yale yale, anamkania humo. Yamkini ndio sababu Petro alishindwa kuandika Injili. Kwa sababu alikuwa hana, kuna sehemu hana taarifa. Labda sijui. Mstari wa 25, na Simoni Petro alikuwa akisimama huko anakota moto. Basi wakamwambia, wewe nawe je, hu mwanafunzi wake mmoja wapo? Naye akakana akasema, si mimi. Petro anaota moto wa watesi wa Yesu. Huyu maana yake ni Mkristo yupi? Mtu tutoke kwa Petro tuje kwetu. Huyu ni Mkristo ambaye ana sarandia. Nitumie Kiswahili cha kizamani kidogo, si cha mtaani sio. Fashion za dunia. Dunia imejitengenezea fashion zake. Inavaa kiuchi uchi, nusu uchi, na wewe huko umo unavaa kama wao. Ndio maana yake, sio maana yake? Ndio maana yake. Yaani kuna kitu cha kidunia. Hawa wako kwenye kusanyiko lao la kumtesa Yesu. Leo hii tukivaa kidunia tunamtesa Yesu. Na wewe unaingia humo humo unaota moto wao. Leo hii ni Mkristo anayefanania dunia kwa ujumla wake kwa vitu tofauti tofauti. Nimetoa mfano. Dunia ina mambo yake na wewe unaenda unavamia mle. Sasa dunia ina tabia moja. Ni kama alivyofanya Petro. Petro asingekuwa amejikusanya nao kwenye moto, wasingepata pa kumsuta kidole. Duniani unaenda unavaa vile, anakuambia wewe si umeokoka? Mbona unakunywa na wewe sasa? Si wanakuwa wewe hamnywi? Ndio swali hili wanamuuliza. Mbona na wewe uko disco? Mbona si mnahukumu sana watu wanaoenda disco? Mbona upo leo leo? Sio mimi. Mimi siko kwenye hilo kanisa, kanisa langu liko huko kwingine. Ndio Petro huyo. Ndio manake. Sio manake? Ndio manake. Unapojikusanya katika watesi wa Yesu, lazima wakusute kidole. Wanasema na wewe si mmoja wao. Kwa sababu na wewe ni Mgalilaya, wewe unaonekana ni wa kule kule. Kuna maneno mawili matatu unasema unatumia neno wapendwa wakati sisi ile neno hatulitumii. Lakini huko hapo unaota moto na sisi. Wapendwa jamani, unatumia sana neno amina amina. Leo amina limekuwa neno la kila mtu. Unamwambia jamani, unasikia amina. Wakristo watu wamejifanya Wakristo sana kwa neno amina. Mlishawasikia mpaka inatisha. Amina. Unamwambia amina. Sawa, basi sio kusema kwamba ni baya, tulitumie, lakini tulitumie kwa haki. Tulitumie kwa haki. Mstari wa 26 anamwambia mtuma mmoja wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro, akasema, je, mimi sikukuona wewe bustanini pamoja naye? Basi Petro akakana tena mara akawika jimbi. Mara nyingi tunaposutwa na dunia, kwa sababu tumekujikusanya na dunia, lazima kuje kama kahukumu. Jimbi lazima aje atukumbushe, aseme jimbi ni jogoo. Lile neno ulioambiwa na Yesu ndio hilo, muda umefika. Naomba hili neno. Jamani, naomba ninapokuwa nahubiri mtu asijisikie kuhukumika. Hata kama sio msafi, hata kama sio mtakatifu, hapana. Ni kama mtu anaye asiyependa kuoga. Wakati unaoga, wakati mwingine mimi nilikuwa naoga huwa natamani nisioge. Hata kama nasikia nimetoka jasho. Kwa sababu mara nyingi napenda nioge maji ya baridi. Hata kama ni ya moto vile bado utajisikia kama kule kuloa na nini. Ndio sio? Kwa Kwa hiyo katika kuoga tusijisikie vibaya. Lengo lake tuangalie uzuri wa kutakaswa baada ya kuoga. Kwamba tutaanza kunukia vizuri. Kwa hiyo unapokuwa hapa usifikiri kwamba Mungu amekuhukumu. No. Mungu anahukumu wasiokuja hapa by the way. Kwa sababu Yesu alimwambia Petro, alimwambia Pilato akasema wewe sawa unanihukumu, lakini yule ambaye hata hayuko hapa, aliyenileta kwako na yuko huko nje anaota moto hajataka kuja hapa, huyo ndiye mwenye hukumu kubwa zaidi. Tunakaa hukumu fulani ka hapa na pale, lakini sio kubwa kulinganisha na faida tunayoipata kwa kuaswa na Kristo. Anasema msifanane dunia, Kwa pamoja na dunia, dunia itakusuta na haishi kukusuta, inaishia hata sasa. Tuende katika kitabu cha Samueli wa pili mlango ule wa 12. Lazima tujifunze kuitamalaki Biblia yetu, kuisafiri Biblia yetu, kuizunguka Biblia yetu. Sehemu nyingine wanasema kuichakata Biblia yetu. Unakuwa unasoma kote kote. Mlango wa 12 mstari wa 14 Biblia inasema hivi. Samueli wa pili 12:14 anasema. Samueli wa pili 12:14 anasema. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathani akatoka kwenda nyumbani kwake. Nathani ni nabii aliyekuwa ametumwa na Mungu kwenda kumrudi Daudi. Daudi alikuwa amefanya dhambi kubwa, amemuua Uria na akafanya uzinzi na mke wake na mimba ikazaliwa. By the way, watu wanapoingia kwenye uzinzi mimba zinazaliwa bila, anaweza kaitafuta miaka mitatu lakini siku ya kufanya uzinifu ikatokea hapo hapo. Daudi naona siamini kama alikaa, lakini akazaliwa mtoto. Mimba ikatungwa. Sasa lengo sio hilo, lengo ni anasema umewapa adui za Mungu kumsema, kumsimanga. Umewapa adui za Mungu nafasi kubwa ya kumkufuru. Leo hii Wakristo tunapoifanana dunia, kimsingi tunamkufuru Mungu. Kumkufuru ni kumtukana, kumdhalilisha, kumshusha. Ndio ni kama kupinga, kukufuru Mungu ni kama kumdhalilisha. Kwa mfano, na hizi ilikuwa sio kazi rahisi Petro kuja kuwafundisha watu hata hawa. Maana watu walikuwepo bado baada ya Yesu kuondoka. Hawa kuambia lazima tuwe thabiti mbele ya Yesu. Tusiogope lolote. Sasa ongeza kumwambia sema vipi lakini mbona pale ulikuwa unamkana sasa? Atawajibu nini? Unajua wakati mwingine ni vigumu sana kupeleka hata injili kwa sababu unaweza kukutana na mtu ambaye alikuwa anakujua katika ulevi wako. Unajua hilo? Yaani unakuwa kama tumempa adui nafasi ya kumtukana kwamba tuna si kama ninaeleweka vizuri lakini ngoja tutoe mfano. Tutoe mfano ni wakati gani tunawapa maadui wa Mungu nafasi ya kumkufuru? Ni pale mchungaji au Mkristo anapozini, anapoiba, amewapa nafasi au labda unasikia sijui amekamatwa ni mhubiri fulani, unasikia amekamatwa na mke wa mtu. Amepimwa akakuta na kilevi kimepita kiasi. Wale watu hawawezi wakamtafuta Yesu tena. Si kama tunaelewana eh? Ndio taswira hiyo. Yaani ni bora mtu asiyejitanabaisha kwa Yesu, asiyejulikana akaenda akafanya kosa. Hamdhalilishi ana kwa ana. Lakini mtu unasikia ni mchungaji, ni Mkristo maarufu, alafu unasikia yuko kazini anajulikana anatembea na karani wake. Alafu Jumapili anavaa lile nguo la shemasi, anaanza kukusanya sadaka na kunani, lakini anajulikana ni mzinifu. Huko ndo kumpa adui nafasi ya kumkufuru Mungu. Kwa sababu kesho na atakwambia sasa unataka na mimi niende nikanani? Na mimi nikawe mzinzi kama wewe ndugu yangu, unanipeleka huko kwenye dini yenu. Ndio kumtukana. Bwana nikae huko huko. Leo hii nimeshasikia watu wengine wanakuambia mimi niko ni bora nibaki katika dini yangu ya zamani kwa sababu sitaki kufanana na warokole. Waongo. Wachafu.
Wanaishi maisha mwendo kasi. Mkristo avaa hapo nusu uchi amempa nafasi. Kwa sababu unapovaa unaonekana na dunia nzima. Bora tu unajua kuna dhambi, bora kuna dhambi za kufanyia nyumbani kwako. Dhambi zote ni kwanza tulishafundisha dhambi zote sio sawa. Lakini zile dhambi zinazokwenda nje. Kwa mfano watu wanaofanya ushoga, kulikuwa na watu wanafanya ushoga miaka ya zamani, wanafanyia nyumbani mwao. Haijulikani. Lakini hawa wanapofika hatua sasa wakawa na siku ya mashoga, wakaenda wakatangaza na kwenye mitandao na nini, hapo lazima hukumu ya Mungu iwe kubwa. Kabisa. Na hili tukio sio kwamba ilikuwa mara ya kwanza Daudi ana nani? Anafanya hili tukio. Alikuwa ameshafanya kabla ya matendo. Lakini alifanya ana kwa ana na akiwa mfalme, akiwa kiongozi wa Mungu. Watoto wa Wakristo wanapogeuka wakawa mashoga, wakabeba mimba, wanalitukana jina la Kristo, wanalitukana jina la Mungu, wanautukana wokovu, kwa maana nyingine wanampa nafasi ya kukufuru adui. Zile dhambi za nje hizo ndio natoa mifano. Wakristo wasiojali siku za ibada, yani hajulikani kwamba saa zake za ibada zinajulikana, watu wakamheshimu kwa hilo. Kwamba naweza nikaenda au naweza nisiende. Unampa nafasi yule asiyeenda kujisikia huru kama sio lazima na mimi niende. Ndoa ya mme au mke asiyejali, asiyeifanana, anayeendesha ndoa yake kama ndoa ya dunia, mienendo yake ya dunia. Watu watajua tu. Kwa sababu hayo ni maeneo ambayo Mungu amejiheshimisha. Ni sehemu ambayo Mungu ameadhimisha, yanatakiwa Wakristo. Mkristo mlevi wa waziwazi. Yaani watu wanakupita, leo unahubiri vizuri alafu kesho wanakupita. We, jamani. Mungu anapenda sana. Wengine wanaanzishia hasa, wanaanza hata kwaya kilabuni. Wanaanza kuimba pale pale kilabuni. Yesu nakupenda mali yangu. Nisamee. Lazima tuwe mifano halisi. Huyo mtu anasema Yesu gani sasa huyo? Unajua mtu akishaanza kufanyia dhambi mafichoni, baadaye atafika sehemu fulani ataiacha kwa sababu anakuwa kama inamhukumu. Lakini ukiona mtu anaifanyia hadharani, anatembea uchi hadharani, unajua huyo ameharibika sana. Wachungaji watumiao hirizi ndumba wanaenda nakutana na watu wengine wanaotafuta hirizi. Watu wengine wanatumia hirizi kwenye biashara, kwenye safari zao, kwenye mienendo yao. Anakutana na Mkristo mchungaji na yeye yuko anatafuta hirizi kwa ajili ya kuvuta waumini kwenye kanisa na kutafuta hela. Wako wengi na wanatoa ushuhuda. Huyo akimwona mwenzake yuko pale, hawezi hata siku moja kaenda kwa Kristo kwa sababu tayari jina la Kristo lishatukanwa. Wakristo yeyote anayefanya dhambi ya waziwazi, ya waziwazi yoyote ile, iwe ni dhambi labda ya kinywa, maneno machafu. Maneno machafu. Unakuta mtu anapanga maneno machafu ya nguoni. Ya nguoni. Yaani huamini sauti yake. Alafu kesho na kesho kutwa ni yuko kanisani ana nani? Anaongoza siji nyimbo. Lakini mtaani anajulikana ni mtu mwenye kinywa kichafu. Anakaa nao kwenye ulevi. Anapita anawatumia message, anawatongoza tongoza, anatongozwa nao na wanajuana wanapofanyia hayo mambo. No, hayo ni majina, hayo ni matendo ya kulitukana jina la Yesu. Ni majina ni matendo ya kulitukana jina. Tumetoa kwa Petro. Alivyokuwa huyo ni mtu anakuwa anaota moto wao unafanana nao, lazima sasa watumie hiyo nafasi kumdhalilisha. Kumdhalilisha. Leo hii kuna wanaume anaanza kumtamani au kutembea na binti wa nyumbani. Nguvu zake na mamlaka zake nyumbani zitaisha kwa sababu atakuwa hana uwezo wa kusema chochote mbele yake. Ndiyo sio?
Hiyo ni maana huko unaota moto wake, huko unafanana naye. Huko unashuka ili kusudi mkae wote kule chini, utakuwa unajificha kule. Huwezi kuinuka juu kaongea sauti ya Kristo. Ya kiongozi. Leo hii kinyume chake kuna akina mama. Unakuta anatembea na kijana wa dukani. Tuliona Jumapili siku ya Ijumaa. Hawezi akawa na kauli pale kwa sababu tayari anajulikana uchafu wake. Na aibu yake yote inajulikana. Huwezi ukawa unaota moto wa mtu alafu ukanani. Au unakuta, ngoja nikupe mfano mzuri. Mkristo ambaye ana madeni sana ya duniani kule. Yaani unakuta amekopa kwa yule, amekopa kwa yule, amekopa kwa yule, nalo ni kosa. Nalo sio jambo jema. Yaani ukijifananisha nao lazima hawaishi kwako, wanaanza wanamtafuta Mungu wako, ndio wanaanza kumdhalilisha. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa. Tutaendelea. Sijui kama tumemaliza zile hoja zote nilizokuwa nazitafuta. Nafikiri tutakuwa tumemaliza kwa leo. Bado tuna hoja kadhaa tu kwenye mlango huu. Nilishasema hatuna tunapowahi. Kwa hiyo ukisoma hoja mbili ukazielewa tosha. Na wakati imalize Biblia. Tutaiacha. Tutaondoka tuiache. Kuna watu washakuwepo kwa karne nyingi sana. Wakaondoka wakaiacha Biblia. Tutajifunza kwa kiwango tunachoweza. Maadamu tuko na pumzi, tuko hai tena kujifunza. Kama nitafundisha nikaondoka nikawa nimemaliza vitabu 50 bado 66, sawa na iwe hivyo. Kama nitaondoka nikawa nimefundisha vitabu vichache tu 18, sawa na hiyo hivyo. Kwa hiyo tutaenda polepole mpaka tutakapokuwa tumefika au tutakapokuwa tunaendelea. Tushukuru Mungu Baba Mungu, nakushukuru kwa neno lako. Asante kwa neno la siku ya leo. Asante kwa kutuhubiri katika mlango wa 18 na kitabu cha Injili ya Yohana. Mungu tunaomba ukatufundishe kuepuka kuota moto wa adui ili kusudi tusije tukalitukana jina lako katikati ya adui zako. Mungu wa mbinguni tunakushukuru, bariki watu wako. Mungu tusamehe pia makosa yetu kusudi Baba tukaendelee kutakasika na kupendeza sawa sana mapenzi yako. Baba tunakukaribisha pia katika vipindi vyote vinavyoendelea mchana wa leo. Mungu tunasema asante katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, tunakupokea. Amen.